Tulivu kabisa tarehe 4 mwezi wa kwanza 2019 ni kukaribisha katika kurasa zile za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa katika maandishi meusi kabisa makubwa inayosema hesabu za Zahera, mataji matatu Yanga za fichuka, Simba Azam wakizubaa imekula kwao. Na habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru kweli daima Ijumaa tarehe 4 mwezi wa kwanza 2019 inasema kuwa mavitu ya Simba Zanzibar leo. Basi kumalizia kusoma habari hii na kupasa kununua gazeti yako hili la Uhuru kweli daima uweze kujua kwa undani zaidi kilichojiri katika habari hizi ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Habari nyingine katika gazeti inasema Botswana kuzihukumu Simba JS Saoura. Ni mchezo wa CAF Champions League utakaopigwa tarehe 12 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa waamuzi tayari wamekwisha kufahamika kuwa wanatoka Botswana. Habari nyingine katika gazeti inasema Ramsey anukia Juventus. Ni gazeti la Uhuru kweli daima likiwa limepambwa na habari hizo kubwa nne katika ukurasa wake wa mwisho. Tuachana gazeti hili la Uhuru kweli daima katika upande wa mwisho, tutazame gazeti jingine ambalo ni gazeti Habari Leo likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Simba yafikiria Afrika. Kutokana na michuano ile ya Mapinduzi kule Zanzibar ambapo imeonekana kutokupewa kipaumbele zaidi na badala yake Simba wanafikiria zaidi kuhusiana na michuano ya CAF Champions League. Kisha na habari hiyo, habari nyingine nasema kocha Azam FC anena ya moyoni. Amenena yapi hayo? Basi nunua gazeti lako hili la Habari Leo uweze kujua kwa undani zaidi ya kocha huyu wa Azam FC Hans van Pluijm anasema kitu gani. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Ruvu Shooting alia na mabeki wake. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Habari nyingine katika gazeti nasema Sari alia na safu ya ushambuliaji. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo ndilo litakalokuhabarisha zaidi kuhusiana na habari hiyo. Kocha huyu wa timu hii ya Chelsea analia kwa sababu gani juu ya safu yake ya ushambuliaji. Kiachana gazeti la Habari Leo, gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari lingine linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yavunja rekodi yake. Ni rekodi gani hiyo ambayo Simba wameweza kuivunja wenyewe? Yaani waliweka wao wenyewe na kisha wakaivunja wao wenyewe tena. Basi kuweza kujua hiyo rekodi iliyovunjwa na Simba wenyewe, nunua gazeti lako hili la Jamvi la Habari uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema mwekezaji wa Simba kukutana na Aussems. Ni mwekezaji wa Simba Sports Club, huu si mwingine bali ni Mo Dewji kukutana na kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems. Nini kuweka mikakati kuelekea mchezo wao dhidi ya JS Saoura. Habari nyingine katika gazeti nasema DJ Romy aweka wazi ujio wake. DJ Romy aweka wazi ujio wa albamu yake. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Kisha na gazeti la Jamvi la Habari, gazeti jingine ni gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe lenyewe linapamba na habari kubwa kabisa inayosema Simba ya saka dawa Zanzibar. Aussems akili yote kafu akiivaa chipukizi kombe la Mapinduzi leo. Mazoezi yake. Basi kumalizia na kupasa kununua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi kwamba mazoezi yake hayo yamekuwa ya namna gani. Na habari nyingine katika gazeti inasema Kakolanya atakiwa Zambia, Komoro. Ya Dar es Salaam Young Africans ambaye amewekewa ngumu na kocha wake Mwinyi Zahera, hivyo kutoka huko Zambia kwa timu za mtaka kutoka huko Zambia pamoja na Komoro ambako anaanza kuamua kuondoka. Baada ya kutokana na taarifa zinazodai kuwa mchezaji huyo aliandika barua mwenyewe ya kuvunja mkataba ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Habari nyingine katika gazeti nasema Liverpool kumpa mkataba mpya Sturridge. Habari kamili katika ukurasa wa 28 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Basi tukiachana gazeti la Nipashe, tazame gazeti jingine ambalo ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba ya mchanganya Zahera ubingwa wa bara. Ni Yanga ambayo hadi sasa inaongoza ikiwa na pointi 50 na Simba ikiwa na pointi 33, lakini Simba ikiwa na michezo minne ya kucheza ambapo ni michezo ya kiporo, na hata ikishinda michezo yote hiyo minne itafikisha pointi 45 tu, tofauti na zile ambazo Yanga tayari imesha kuzifikia pointi 50. Kiachana gazeti hili la Mwananchi, tazame gazeti jingine. Katika gazeti hili la Mwananchi kuna habari nyingine inasema JS Saoura waichimba Simba, Kafu wataja waamuzi. JS Saoura waichimba Simba, Kafu wataja waamuzi, kwa maana kuwa wanaipeleleza Simba na tayari Kafu wamekwisha kutaja wale waamuzi watakaopuliza kipenga katika mchezo huo wa Januari 12, 2019 katika mchuano huo wa CAF Champions League. Tuachana gazeti la Mwananchi, tutazame gazeti jingine ambalo ni gazeti Mtanzania lenyewe likipamba na habari kubwa inasema Kiba Diamond walivyotingisha Kenya. Kiba acha simulizi Mombasa, kwa ngwaru ya mkuna gavana Samboja. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kim Kanye West watarajia mtoto Mei. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema dili la Zahera Yanga. Mpango mzima Sterling huyu hapa. Sterling ni nani huyo sasa? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti Ijumaa tarehe 4 mwezi wa kwanza 2019 uweze kujua kuwa dili la Zahera huko Yanga na mpango mzima Sterling ni nani. Habari nyingine katika gazeti nasema kufuru mpya ya Mo Dewji Simba. Mwarabu awekewa mikakati, shughuli imeisha. Mwarabu awekewa mikakati, shughuli imeisha. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mapinduzi leo Ijumaa, chipukizi pesa Simba kuanzia majira saa 2:15 usiku katika uwanja wa Amani huko Zanzibar. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sosha atidi kung'oka. Na habari nyingine katika gazeti nasema ishu kamili jezi ya Mbappe iko hivi, iko namna gani? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani kwamba hiyo ishu ya jezi ya Mbappe imekuwa namna gani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema hesabu tupu, Ozil kubaki na mshahara wa Arsenal mwanzo mwisho. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi mastaa juu katika ukurasa wa 7, yaani Dybala anatoka Mbappe anaingia. Wapi huko? Katika timu gani hiyo? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema hesabu tupu, Ozil na hesabu tupu, Ozil kubaki na mshahara wa Arsenal mwanzo mwisho, ni wakati akilipwa paundi 350,000. Huyu Ozil kulipwa paundi 350,000. Anasugua benchi ndani ya Arsenal, lakini akaunti yake inasoma inaingiza mkwanja wa hatari ambao ni paundi 350,000. Kiachana gazeti la Mwanaspoti, basi tutazame gazeti jingine la burudani, ni gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema bata la Mobeto mama yake acha kabisa. Na habari nyingine katika gazeti nasema kina Mbowe wasubiri mahakama ya rufaa. Habari nyingine katika gazeti nasema ndoa yake na Mondi, Tanasha anika kufuru yake. Kufanyika kwa siku 4 mfululizo, yadaiwa kuifunika ya Alikiba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ridhiwani ya mvaa live Kigwangalla. Mwisho wa gazeti huu unapambwa na habari kubwa inasema Arsenal kama kitatokea kitu vile. Na habari nyingine katika gazeti inasema Lukaku bado anaiwaza World Cup. Na habari nyingine katika gazeti inasema Sarri ayakataa majembe yake. Ndio gazeti la Mwanaspoti, ndio gazeti la Ijumaa likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 4 mwezi wa kwanza 2019. Basi kabla tujahitimisha, tutazame katuni katika magazeti ya leo ambazo huwa zinafurahisha kidogo kunogesha magazeti na katuni ya leo inatoka katika gazeti hili la Mtanzania ambapo kuna katuni ya rafiki yetu huyu Wakudata. Wakudata bwana anafukuzwa na polisi. Polisi anamwambiaje? Hata unakunywa gongo, sasa utasaidia kazi jeshi la polisi. Wakudata yeye anasemaje? Subiri nichukue CV basi. Askari akasimama akamshangaa akasema, sasa ya kazi gani? Wakudata yeye sasa anamwambia, mnataka kunipa kazi bila kujua wasifu? Ndio swali ambalo alimuuliza afande. Basi ndio Wakudata ndio akiwa anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 4 mwezi wa kwanza 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.